Siku hizi vijana, unapompa kitu fiancé, tafuta mwanasheria, mwe mnaandikishana, nikununulie simu, ndio twende kwa lawyer. Hey, lawyer nimempa simu, aweke sahihi, lawyer aweke sahihi. Unataka nikufanya nini? Hiki sahihi hapo, tuandikishane. Siku kinigeuka, hiyo karatasi inisaidie kwenda kudai vya kwangu, kwa sababu unasema pastor, unaongea vitu gani hivi? Unafikiri kijana anapokupa vitu anakupa kama dada yake au ana invest kwa wife to be? Alafu kama hujawa B sasa afanyeje? Kwani mtu kuchukua vya kwake kuna shida gani? Mbona benki wanatukopesha? Ihesabike ni mkopo, na huo mkopo uta expire siku tukifunga ndoa hapa. Ndio pastor tangaze, kuanzia leo huyu ni mume na mke, kama alikuwa na madeni yamefutwa. Unaona ujinga wa Mgogo? Ni ujinga, lakini ungesaidia. Ungesaidia kwa sababu watu mmetapeli, na wengine wadada na wamama wengine mko hapa, ulitapeli vya mtu na unaniangalia hata hivi naongea, unasema ya yule niliondoka na iPhone yake, yule nilifanya hiki, yule uko hapa. Alafu mwisho unafanya vitu haviendi, kile unafanya hiki hakiendi, fedha hakiendi, unaanza kusema baba, nakanyaga mizimu, nakanya mizimu ya wapi? Wewe ndi mzimu, unakanyagaje familia yako? Yani unavunja nguvu za giza wakati nguvu za giza ni familia, na hujatubu. Sasa pastor, kwani niliiba? Huo ni wizi wa kistaarabu, kwa sababu alikuwa nakupa sio kama ndugu, alikuwa nakupa kitarajia.